Safari ya uchumi wa bluu inatekelezwa katika kijiji cha Pwani Mchangani, jimbo la Chaani, baada ya juhudi za mbunge wa jimbo la Chaani Juma Usonge kukabidhi boti sita zenye takriban milioni 150 kwa ajili ya wavuvi wa eneo hili. Boti hizi zinaweza kuleta matokeo chanya katika kuinua fursa mbalimbali za ajira kwa vijana. Mbunge wa jimbo la Chaani Juma Usonge anawasihi vijana wa eneo hili kuzitumia vema boti hizi.
Hizi boti hizi tukizitumia vizuri, tunaamini kwamba tumetengeneza ajira za vijana wengi hapa kwetu Pwani Mchangani. Kwa hiyo naombeni sana zitumieni vizuri, ili hao ambao tayari watakaokabidhiwa wafanye vizuri, ili na wengine zaidi watakapokuja waaminiwe kupitia wale wa awali. Sawa jamani, eh? Tujitahidini sana ndugu zangu, zituzeni. Boti hizi zina kila kitu humu ndani. Kuna engine ile pale ambayo inafanana na ukubwa wa boti hilo, lakini pia kuna life jacket ile pale imo. Mtapewa mishipi. Lini mtaleta mishipi? Hata kesho wamesema na nitawakamata hawa. Mimi nawapa siku tatu. Mishipi italetwa, lakini pia italetwa GPS, wanaita fish finder, ambapo mnaweza mkenda kule mkondoni mkaamurika samaki wapi walipo, kuliko kwenda ukabahatisha tu ukatupa mshipi. Sasa hivi tunavua kisasa zaidi, si ndio jamani, eh? Hakuna mambo ya uchonganishi ule ramli, sijui uende kwa babu huko sijui nini. Sasa hivi tunatumia mambo ya sayansi na teknolojia, si ndio? Umekuwa kizizi sijui herizi utoke kwenye mashine hiyo haipo. Tunatumia GPS, ukitubukiza unaangalia huku mashariki, magharibi, wapi samaki walipo. Unawafuata, unaenda kutupa mshipi, samaki hao unawapata. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo nawaombeni sana. Na hayo mafunzo tutashirikiana na wenzangu hawa ili kuhakikisha kwamba mnapata mafunzo, mnaweza kuzitumia GPS kitaaluma zaidi, ili nipate vijana wangu wa Pwani Mchangani wawe na taaluma pia